Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Bwana asifiwe. Mara kibao huwa naongelea kwamba hizi platform, especially nikiongelea YouTube, kwamba ni platform za watu na wana policy zao, wana misingi yao na wana taratibu zao. Nimetoa video ambayo tumeiupload mara mbili hapa SnS, lakini ikazuiwa. Na imezuiwa kwa sababu wamesema ukali na ukakasi wa maudhui. Na hayo maudhui ndo haswa ambayo nilitaka kuyaongelea, jinsi ambavyo tunaandaliwa kwa ajili ya kumpokea mpinga Kristo kwa wenzetu wa Kristo, au kwa Waislamu tunamuita Masihi Dajjal. Na kilichonipelekea kuandaa video hii ni kwa sababu hivi vitu vimeshaingia hata nchi zetu za Afrika na hususan hapa nchini kwetu Tanzania. Kwenye video utakuja kuona nimeonyesha vitu ambavyo vinafanywa Hollywood na ambavyo tayari vinafanywa hapa, kutumia rangi nyekundu na nyeusi kama theme ambayo pia inatumika kama rangi ya Lucifer, kutumia vitu kama mafuvu na mashetani, kutumia vitu kama mtakuja kuona mtu kufungwa jela. Hivi vyote msichukulie poa, vyote vina maana na nimevielezea, lakini kutokana na maudhui hayo nimechukua vipande kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini YouTube wameizuia. Utaelewa kwamba ikiwa YouTube wenyewe wanazuia haya maudhui na ndo maudhui halisi yaliyopo, yana ukali kiasi gani. Lakini Fuse hapa SnS ni watu ambao tunafikiria kwa mbali na tunawajali sana wana Fuse na wana SnS. So tuna blog yetu. Hii video nimeenda kuiweka kwenye blog. Chini ya video hii ukiangalia kuna link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye blog ya Simulizi na Sauti SnS. And soon tunakuja na application ambayo tutaweza kuweka hivi vitu bila restrictions zozote. So wana Fuse, ili kujua jinsi tunaandaliwa kumpokea mpinga Kristo au Masihi Dajjal. Pamoja as usual, mnajua DJ Sma ni mtu wa facts and logic, na kuja na ushahidi wa kwenye Biblia pamoja na ushahidi wa kwenye Quran pamoja na uchambuzi wa kina. Bonyeza hii link itakupeleka kule, na kama ni mgeni ingia SnS, ni blogspot ya Simulizi na Sauti, utaikuta hapo.
Ninachotaka kuongelea leo najua kitaniletea sana lawama.
Then tutakutana kwenye WhatsApp group ili tuweze kuijadili, au kwa wengine tunaweza tukarudi hapa hapa kwenye video hii na muandike hapa chini ili tuweze kujadiliana kwa pamoja.